Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, tukiwa bado ndani ya juma la 12 la mwaka A, mwaka wa Kanisa, na leo ni siku ya Jumamosi. Karibuni tafakari sehemu ya Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 8 aya 5 hadi ya 17. Yesu alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwewe Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kujipambanua na madhaifu ya kibinadamu, na katika hali hiyo anatambua na kuguswa na mahangaiko ya wanadamu, na katika ubinadamu wake akilinda utakatifu wake anaponya madhaifu ya binadamu. Tumesikia katika sehemu hii ya maandiko matakatifu katika sura mbili tofauti. Sura ya kwanza tunaona Yesu anaponya watu kupitia imani ya watu wengine. Watu wanaweza kuona mahangaiko ya wenzao na kuyapeleka kwa Kristo, na kwa imani yao Kristo anawatendea. Lakini namna ya pili tunaona Yesu anavyomponya mama mkwewe Simoni Petro, ni kwamba anayaona madhaifu yetu, anayaona mahangaiko yetu, na pale tunapojitahidi tukawa sisi hatuwezi, yeye mwenyewe anaona mahangaiko yetu. Kristo anatufundisha nini? Neno hili linatufundisha nini? Kwamba sisi tunapoishi tusio wa binafsi, tuwatazame pia wenzetu wenye mahangaiko, yawe ya kiakili, yawe ya kimwili, yawe ya kiroho, na tuwe tayari kuinua mkono wetu kwa imani yetu kuyatafutia suluhu iliyo sahihi, kama ambavyo akida ametambua mahangaiko ya mtumishi wake akayapeleka katika tiba iliyo sahihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kadhalika na sisi ambao tunaona kwamba yote yameshindikana kwetu, Mungu anaona mahangaiko yetu, Mungu anasikia kilio chetu. Msingi kwetu sisi tuwe na imani.
Ndiyo maana Kristo amewakemea watu akiwaambia wafalme watatoka mashariki na magharibi, na wao taifa la Mwenyezi Mungu wataangamia. Ni kwa sababu Kristo ametenda makubwa kati yao, lakini bado wakawa na kigumizi cha kuyaamini na kuyachukulia hatua. Sisi nasi tunaweza kuwa kama wao. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atuimarishie dhamiri zetu pamoja na utashi wetu, auangaze kwa neema yake, ili kwa imani yetu tushiriki vema kazi ya ukombozi na ujenzi wa ufalme wa Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu na kwa ajili ya ndugu zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padri Paskali Jacob Kidando, ndiye kuletea tafakari hii ya neno la Mungu. Natoka Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Parokia Mtakatifu Antoni wa Padua hapa Itaga. Tumsifu Yesu Kristo.